Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Umetupatia nafasi hii tukaweze kusikia sauti yako unaponena nasi kupitia kwa ujumbe wa unabii. Anza pamoja nasi na ukamilishe pamoja nasi, ukitutumia kama vyombo watumishi wako, maneno tutakayozungumza na mafungu, tunakuomba Bwana ukatukumbushe pamoja na msemaji, tuyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Andamana kila mmoja wetu, wote ambao wanasikiza wakiwa mbali na karibu, hata wale wanafuatilia kwa mitandao, Bwana ukawabariki. Zaidi ya yote, wape usikivu mwema, mapenzi yako yakitimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, tunaendelea na ujumbe katika viwanja hivi, na ujumbe huu ni ujumbe ambao ni wa kuokoa mioyo yetu, kwa sababu dunia iko katika giza la kiroho kama vile tunavyoona dunia hii imeingia katika giza la kiroho, na ndio maana Mungu anataka watumishi wake wakapate kufuatilia na kusikiliza ujumbe ambao tuko nao. Wache hii ambao tulikuwa tunazungumza nao hapa na marafiki zetu wa dini ya Kiislamu ameenda. Ujumbe ambao Mungu anataka ufuatilie ni ujumbe huu ambao tumeingia, ujumbe ambao ni wa wakati, ambao ni ujumbe wa kuokoa mioyo yetu. Unajua maandiko yanasema Bwana akawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo Mungu ametupatia ujumbe huu, maana anataka watumishi wake waweze kufikiria toba, wajiandae kwa ajili ya kumpokea Yesu anaporejesha ufalme wake. Na ndio sababu siku ya jana tumekuwa tukiangalia kuhusiana na ufalme ambao uliinuka, ufalme wa Kirumi na ufalme mwingine mdogo ambao uliinuka na ukatenda vile ulivyopenda. Danieli sura yake ni ya 11 aya yake ni ya 36. Danieli 11 anza aya yake ni ya 36. Ujumbe huu ni wa maana na usikilize. Tuliona siku ya jana mambo mengi ambayo ufalme wa pembe ndogo ulileta katika dunia, ufalme wa pembe ndogo, mambo mengi ambayo ulileta duniani, mambo ambayo alishangaza Danieli sana, akashangaa na ufalme huu ambao ulizungumza vile ulivyopenda na ukatenda vile unavyotenda unavyotaka. Soma mtumishi.
Naye mfalme
Ndio.
atafanya kama apendavyo,
Mfalme huyo, ufalme huu, mfalme atatenda kama apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
Ehe, tukaona maandiko yanasema atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Soma.
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hataijali miungu ya baba zake,
Ehe, ndio. Soma. Ndio. Kwa nini? Huyo mfalme atakapoinuka, ufalme wa pembe ndogo utakapoinuka, hatajali Mungu wa baba zake. Alafu
wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote,
soma. Ndio. Huyu hatamjali Mungu awaye yote.
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Ndio, atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Na ndio sababu tukaona anapojitukuza juu ya miungu ya miungu, anajifananisha na jina la Mungu, analiita jina la Mungu na anajiita Baba Mtakatifu. Oh, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6. Tukaona anajitukuza juu ya Mungu wa mbinguni. Huyo mzee huyo ndio sababu anajiita Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu huyu anajitukuza juu ya Mungu wa mbinguni na kutenda vile anavyopenda. Soma mtumishi.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni.
Sawa? Ndio. Alafu akatukana jina la Mungu na maskani yake na hao wakaa mbinguni. Tukaona jina la Mungu aliyotukana ni gani? Yohana 17 aya yake ni ya 11, ufalme wa pembe ndogo.
Kitabu ni cha Yohana 17.
Yohana Injili 17 aya yake ni ya 11, ufalme usoma mtumishi.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Ndio. Ehe.
Mimi naja kwako Baba Mtakatifu,
Nami naja kwako Baba. Anasema Yesu anapofundisha, anapotoa ombi la mwisho, anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu. Maliza.
kwa jina lako ulionipa walinde hawa.
Kwa jina lako. Kwa hivyo jina la Baba Mtakatifu linapatikana na Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Hao ndio wana qualify kuitwa Baba Mtakatifu mtumishi, kulingana na maandiko.
Ndio. Naam.
Ukitaja Baba Mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba Mtakatifu Yesu, lakini akajitokeza Baba Mtakatifu wa kutoka Roma. Tukasoma kitabu jana kinaitwa Katabu kama Hoya. Ndio sababu unaona anasema we hold upon this earth The place of God Almighty. Yaani ukimwona huyu mzee, huyu ni Mungu. Huyu ukimwona, huyu ni Mungu mzee huyu.
Hatari.
Mtumishi, tukaona anapingana mpaka na Biblia, anapingana na Mungu, anajiita Baba Mtakatifu.
Ndio.
Na yeye hata si baba wa yeyote. Maandiko anasema kwanza amekosea. Kwa nini mtumishi?
Ndio.
Yeye si baba wa yeyote, tutamuitaje baba? Timotheo wa kwanza 3 aya yake ni ya kwanza, tunaenda polepole.
Naam.
Na ndio tukaona siku ya jana Mungu anapoona kanisa hili la Kiroma, Roman Catholic Church, analiona kama kanisa kahaba kabisa. Mungu ndio anasema katika maandiko, analiona kama kanisa kahaba. Kwa nini? Limeachana na mume wake halali wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe. Soma mtumishi,
Timotheo wa kwanza 3.
aya yake ya kwanza.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
Ndio. Mtu akitamani kazi ya askofu anatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inapaswa askofu awe mtu asiyelaumika, na huyu amelaumika sana. Soma.
mume wa mke mmoja,
Mume. Kwa hivyo askofu ndio akuwa askofu lazima awe mume wa nani?
wa mke mmoja.
Umewahi ona mke wa huyu mzee na ako na pete? Umewahi muona wapi?
Sijawahi muona.
Mume wa huyu ameonekana wapi mtumishi?
Hatari sana, sijawahi.
Askofu lazima awe mume wa mke mmoja. Soma mtumishi.
Inaendelea kusema mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi.
Tena mwenye kiasi na busara. Ni mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ni ndio. Sio mtu wa kuzoea ulevi. Na tukaona, soma mtumishi, weka hapo, shikilia hapo na kamba ya Biblia. Enda kwa kitabu cha sio mtu wa kuzoelea ulevi. Na tukaona wao wanakubaliwa. Katekisimu ile ndogo, ukurasa wa 27. Askofu hapaswi kuwa mlevi, askofu hapaswi. Lakini mtumishi, ngoja kwanza nimuonyeshe hapa akilewa kabisa.
No.
Yaani hata nilikuwa nimesahau. Aya.
Akipiga one for the road.
Angalia, sio mtu wa kuzoelea ulevi, lakini hawa wanakubaliwa ulevi na wanakubaliwa kunywa na kulewa kabisa. Hawa wanakubaliwa. Kanisa la Kiroma. Soma mtumishi.
Katekisimu ya maswali na majibu.
Ukurasa wa 142.
Ukurasa 142.
42. Inasema asikuwe mtu wa kuzoelea ulevi, lakini kanisa hili limekubaliana na ulevi. Nasema watu kunywa, hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi, wewe kunywa tu. Ukipenda kunywa. Sauti iko wapi watumishi? Sauti iko wapi watumishi? Soma mtumishi.
Katekisimu ya maswali na majibu ukurasa 142.
Angalia ukurasa wa 142, hiyo ni katekisimu ya kanisa la Roma. Kanisa la Roman Catholic ambalo Mungu analiita kanisa kahaba. Huyo mzee huyu ni pope. Huyo ni mzee. Soma mtumishi.
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, anauliza ni makosa kunywa pombe ama kuvuta sigara?
Jibu, si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Jibu anajibu aje? Ati eti si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara. Kwa hivyo hawa wanakubaliwa wakunywe. Ndio sababu utapatana na padri ni mlevi. Wewe ukiingia baa, hata padri anaingia kwa baa. Ala, shida iko wapi? Na wewe ni mtu wa kanisa, wewe ni mtu wa hivi hivi. Akiingia kwa chang'aa, hata wewe unaingia kwa chang'aa. Yaani amekubaliwa kunywa pombe na kujitakasa. Angalia, anakunywa pombe na anajitakasa. Tunaona amevaa nguo nyeupe. Yaani padri ni mtumishi na huyu ni pope, huyu ni pope.
Ndio.
Angalia hapa amelewa kabisa, angalia hapa. Pombe.
Unapiga keki.
Kiongozi wa kanisa. Ndio maana Mungu anasema hii ni kanisa kahaba. Mtumishi.
Ndio.
Ndio maana Mungu anaita kanisa gani?
Kahawa.
Kanisa kahaba, kanisa la Roma. Ndio huyo ni kiongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, lakini ameletewa kinywaji, pombe.
Seneta.
Unaona hata kadi hapa anamsindikiza. Oh, kama unakunywa hata mimi acha nikuje kidogo. Alafu ngoja utaona madhara vile ataongea. Kama angalia. Yeye ameletewa, anapiga cheese. Cheers. Kunywa pole. Angalia.
Von der Schöpfung her.
Ashalewa.
Also ganz schön doch erst dadurch, dass die Kirche mit
Anasema nini? Sauti iko wapi watumishi? Anasema nini huyu mzee? Hata asikiki. Kwa nini? Madhara ya pombe, ashalewa. Maandiko yanasema kiongozi wa kanisa hapaswi kuwa mtu mwenye kuzoelea ulevi. Lakini ukiangalia kanisa hili, huyu ni Papa Mtakatifu, lakini ukiangalia hata macho, ashakunywa, ashalewa na ana conduct misa na anaendelea na misa. Mtumishi, rudia mahali ulikuwa. Angalia hata kitu anasema akisikiki, akisikiki.
da sind, mit denen die Menschen, die gut sind, ja, also ganz schön.
Mtumishi, hatari sana. Soma mahali ulikuwa, Timotheo wa kwanza 3 mstari wake sasa ni wa 5.
Oh. Watano.
3 mstari wake ni wa 5. Sio mtu wa kuzoelea ulevi, kanisa la Roma Catholic.
Inaendelea kusema
Ndio.
bali awe si mpiga watu, bali awe mpole.
Aya 5.
Aya 5 nasema yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe
Yaani maandiko yanauliza mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe.
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Sasa kama mtu hawezi tunza jamii yake, hawezi linda nyumba yake mtumishi. Yaani unapozungumzia nyumba, ana watoto, ako na mke.
Ndio. Mke.
Kama hawezi tunza jamii yake, atatunzaje kanisa la Mungu? Ndio sababu unaona amepatiwa nafasi hiyo. Na huyu atakuja kufanya guiding and counseling. Ndio unataka kuoa, unaenda kwake na ajui mambo ya ndoa, ajui mtumishi.
Ajue mke akijama anabehave aje.
4:9
Hatari sana.
kitabu cha gani? Cha Mhubiri mtumishi.
Mhubiri.
Angalia kanisa hili vile limepinga Biblia na liko duniani, watu wanasema ni kanisa la Mungu. Hii si kanisa la Mungu. Mungu anasema ni kanisa kahaba. Hili kanisa kahaba. Na leo tunapiga hatua, leo tunapiga hatua. Maana kuna maandiko yamesoma katika Ufunuo, kuna vitu tunaingia pale. Soma mtumishi.
Tuanzie 8 mwalimu.
Anzia 8.
Kuna mtu aliye peke yake.
Sikiliza. Tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane.
Amina.
Unajua nataka kuona kama tuko pamoja. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Sasa Mungu alishaona hii deal kitambo. Mungu alishaona kitambo mtumishi.
Aliwaonea 18.
Kitambo akasema aje?
Kuna mtu aliye peke yake wala hana wapili wake.
Kuna mtu si ndio huyu ako peke yake. Soma. Ana wapili wake.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Ana mwana na ndugu.
Hata hivyo amali yake haina mwisho,
Hana mwana lakini mali yake ako na mali nyingi sana. Soma.
wala macho yake hayashibi utajiri.
Ndiyo.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi
Basi asema ni kwa ajili ya nani nafanya kazi? Mzee anajiuliza, unaona anajihurumia. Ni kwa ajili ya nani nafanya kazi?
na kujinyima nafsi yangu mema?
Soma.
Hayo nayo ni ubatili, naam ni taabu kubwa.
Mungu anasema ni ubatili, ni taabu kubwa. Soma.
Afadhali kuwa wawili
Afadhali. Mungu anasema afadhali kuwa wawili.
kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Sasa kwa nini? Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wanapata ijara njema kwa kazi yao.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake.
Wakianguka ndio, lakini ole wake kama huyo mzee angukapo.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Soma tena.
Tena wawili wakilala pamoja,
Mungu anasema wawili wakilala pamoja.
hapo watapata moto.
Swali ni hili.
Ndio, ndio.
Swali ni hili mtumishi. Hapa kuna ulevi, kuna nyama choma, kuna hiyo vitu vyote, si ni kweli? Joto linapanda, si ni kweli?
Sana, hatari sana.
Joto lake anapeleka wapi? Ndio sababu unaona kwa seminari zao, kwa hospitali zao yuko wanasomea mtumishi.
Ndio.
Kuna mahospitali huko ni ya kazi gani? Hata wewe jiulize. Na kuna mabradha na kuna masista.
Na masista.
Hospitali ya nini? Si wakuja huko nje kwa dispensary. Vuta hiyo. Kwa sababu unaona hapa mtumishi, ushetani ambao unafanyika pale ni ushetani wa hali ya juu. Mungu anapoangalia kanisa hili anaona hapo, acha niachie hapo mtumishi. Tusiende sana.
Imetosha.
Angalia mtumishi. Mungu anaangalia kanisa hili anaona ni kanisa kahaba. Na tukaona kwamba ilikuja ikavunja amri ya pili ya Mwenyezi Mungu ikaiondoa. Na kuna jambo lingine ambalo lilijitokeza hapa ambalo nataka tuingie siku ya leo mtumishi.
Ndio.
Bwana nataka tuingie siku ya leo. Jambo gani? Ufunuo 17. Mtumishi.
Naam.
Ufunuo 17 aya yake ni ya 5. Ufunuo 17 aya yake ni ya 5. Mtumishi soma hapa Ufunuo.
17:5, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo 17 aya yake ni ya 5.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, nasema hivi.
Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake
Angalia hapa, nataka uangalie hapa. Maana maandiko yako wazi. Katika kipaji cha uso wake. Unaona huyu mama? Anza aya kwanza mtumishi, anza.
inasema,
Anza aya tatu, anza aya tatu.
akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Sawa. Ndio. Alafu ndio.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau, ndio hii, na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naam, Na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Jao sawa na lulu. Ndio. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake na nini?
kilichojaa machukizo na machafu ya waasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Alafu katika kipaji cha uso wake gani? Babeli mkuu na nini? Hapo ndio nataka tuchukulie jioni ya leo. Kwanza andiko limesema huyu mwanamke, mtumishi, alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii rangi zilikuwa zinasimamia kitu gani, mtumishi? Nyekundu inasimamia kitu gani? 1:18 kitabu cha Isaya.
Kitabu
Nyekundu inasimamia kitu gani? Isaya 1 mstari wake ni wa 8.
kitabu
Leo tunataka kuona vitu vya ajabu hapa. Mungu atujalie neema tu.
Amina.
Kuna wale watumishi, huyu mtumishi huyu. Kuna Biblia iko hapa, ile Biblia ya Kiafrika nataka iende sana. Soma, mtumishi.
Inasema hivi 1:18.
1:18.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Ndio. Ehe. Sawa. Sawa. Aha. Zijapokuwa nyekundu kama bendera.
zitakuwa kama sufu.
Kwa hivyo nyekundu inasimamia dhambi, mtumishi.
Ndio.
Nyekundu inasimamia dhambi. Hii kanisa, maana tulishaona siku ya jana, mwanamke anasimamia kanisa. Hili kanisa ni kanisa ambalo limejaa dhambi. Limejaa dhambi, mtumishi. Na ndio sababu unaona likachukua rangi mbili.
Ndio.
Mtumishi, ya kwanza ni nyekundu na ya papo. Ngoja uangalie hapa. Ngoja uangalie hapa. Pole pole. Kanisa hili lilikuwa na rangi mbili. Lilikuwa na rangi mbili ambayo mtumishi wa Mungu Yohana anaonyesha. Rangi ya kwanza ni ya nyekundu na ya pili ni ya zambarau. Rangi ya nyekundu na zambarau, purple na red, mtumishi.
Ndio.
Purple na red. Purple na red. Alafu ameongeza white hapa. Kuna siri iko hapa nataka uisikize. Siri gani? Kwani hizi rangi zilikuwa zinasimamia kitu gani, mtumishi? Tumeona red ilikuwa inasimamia dhambi.
Ndio.
Na ilikuwa kwa sababu gani? Soma kitabu cha Exodus 28 mstari wake ni wa 5.
Kitabu cha Kutoka
Kutoka 28 mstari wake ni wa 5.
28:5
Angalia hiyo picha vizuri na mambo ambayo tunataka kudhibitisha hapa. 28:5 kitabu cha Kutoka.
inasema, nao wataivaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Ndio. Ehe. Tunaona wataivaa dhahabu. Tunaona dhahabu ndio hii.
iko
Wamechukua kanisa hii ni kahaba, ndio maana limechukua rangi ya dhahabu alafu
na nguo ya rangi ya samawi
na nguo ya rangi ya samawi, rangi ya bluu. Angalia hapo kama utaona bluu. Hapa hakuna bluu. Ni mkora huyu kanisa, hii kanisa ni mkora. Rangi ya zambarau na rangi ya bluu samawi, yani bluu, rangi ya dhahabu na bluu, alafu
na rangi ya zambarau,
na rangi ya zambarau. Zambarau si ndio iko hapa?
ndio.
Si wamechukua zambarau? Zambarau si inaonekana, mtumishi?
Ndio, na ya rangi ya nyekundu,
Alafu na rangi ya nyekundu si ndio hii inaonekana iko hapa?
ndio,
Amechukua rangi gani? Nyekundu, si ndio?
ndio, na nguo ya kitani nzuri,
Endelea. Nguo ya kitani nzuri, yani white. White si ndio iko hapa?
ndio,
Sasa kuna rangi ambayo haiko hapa. Rangi gani ambayo haiko hapa, wapendwa? Ni rangi gani haiko hapa?
bluu.
Rangi ya bluu. Kwani rangi ya bluu ilikuwa na maana gani Mungu anapopeana? Ambao kanisa hili alitachukua, ndio sababu Mungu anasema ni kanisa kahaba. Rangi ya bluu ambayo alitachukua, limechukua purple ndio hii, limechukua red, limechukua white na dhahabu limechukua, lakini rangi ya bluu hakuna. Ngoja nikuonyeshe siri. Rangi ya bluu ilikuwa inasimamia kitu gani? Hesabu 15 mstari wake ni wa ngapi? Wa 37, soma.
Inasema hivi, kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha ya nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha ya nyuzi za rangi samawi,
Ndio. Ehe. Akamwambia nini? Ndio. Sawa. Ehe. Tena. Ndio. Ya waweke uzi wa rangi ya samawi, yani bluu, katika kishada cha kila nguo yao. Uzi wa rangi ya bluu ili ndio.
nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili apate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kufanya
Ndio. Kwa hivyo rangi ya bluu ilikuwa inakumbusha wana wa Israeli kitu gani, mtumishi?
sheria za Bwana.
Ilikuwa inakumbusha wana wa Israeli sheria za Bwana, amri 10 za Mungu. Rangi ya bluu ndio sababu unaona hapa rangi ya bluu hakuna, na ninathibitisha hawa ni wakora. Katika Biblia yao walipokuja wakaandika Biblia yao, wakatranslate Biblia yao, mtumishi.
Ndio.
Hiyo iko hapo kwa meza, inaitwa African Bible. Enda kwa Holy Family Basilica utanunua 1500. Tunasoma andiko hilo hilo, Hesabu 15 Aya 37. Sikiliza ukora waliweka, soma.
Inasema Bwana akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli na uwaambie wajifanyie matamvua katika mapindo ya nguo zao, na katika kile tamvua na kila upindo watie uzi wa rangi ya zambarau.
Ndio. Ehe. Ndio. Sawa. Ndio. Ya gani? Aya, angalia ukora. Mungu alisema rangi ya bluu. Wanakuja wanaweka ukora, wanasema rangi ya zambarau. Ili kumalizia.
Inaendelea kusema
Kwa sababu unaona zambarau imejaa, rangi ya bluu hapa hakuna. Ndio.
mtakuwa na tamvua moja, nanyi mtakapoliangalia mtazikumbuka amri zote za Bwana.
Ndio sababu wakiangalia walikosa amri za Mungu, wakabadilisha amri za Mungu, wakatoa amri mtumishi.
Ndio.
Ndio sababu ukiangalia, tunarudi hapa. Angalia, ndio sababu wao wanapokuja, Mungu alisema ukiangalia nguo rangi ya bluu utakumbuka amri 10 za Mungu. Wao wakasema ukiangalia uzi wa rangi ya papo utakumbuka amri 10 za Mungu. Uongo. Angalia zao ndio hizi. Ukiangalia ni 10. Yenyewe ukiangalia hizi amri zao ni 10. Lakini kuna amri haiko, amri ya pili haiko. Kwa nini? Waling'oa. Ndio wafanye kanisa ikuwe kama museum. Ukienda unapata masanamu yamejaa. Kwa makanisa yamejaa masanamu, masanamu, watu wanaabudu masanamu.
Bwana huyo. Alafu zimejamu.
Ndio, hiyo masanamu zina ajabu, ajabu sana. Kwa sababu unaona amri ya pili inasema usiabudu sanamu, usifanye sanamu ya kuchonga. Amri ya pili hapa hakuna, lakini amri ni 10. Wakafanya ukora, wakadivide amri ya 10 katika sehemu mbili. Ndio sababu unaona amri hapa ziko 10, lakini amri ya pili hakuna. Kwa sababu gani? Waliangalia the wrong color. Color ambayo Mungu alisema waangalie ni gani? Ya blue.
Blue.
Wao wakaangalia gani? Purple. Kwa sababu unaona amri ya pili hakuna, waliangalia the wrong color. Alafu isitoshe wakakuja wakabadilisha amri ya 4. Unaona amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa mchana mtumishi. Lakini amri ya 4 kwao inasema aje? Honor your father and your mother. Ala, ulienda aje hapa?
Hatari.
Maana amri ya pili hakuna. Amri ya 4 ikaruka ikachukua sehemu ya 3. Ikakuja inasema remember to keep holy the Lord's day. Wakaalifu Sabato ya Mungu, takatifu ya Bwana, kwa sababu Sabato ni takatifu. Mungu aliweka amri hapo, na hakuna amri nyingine katika amri 10 za Mungu ambayo inaanza na kusema ikumbuke. Kutoka 20 mstari wa 8. Hakuna amri nyingine. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Lakini kanisa hili likakuja likaweka mambo yao. Watu hawatawajui Sabato ya Bwana. Ndio sababu unaona hata wengine wanadundana hapo. Unajua aliweka siku nyingine, siku ya Ijumaa, au ni watoto. Tunakuja kwa watoto wa huyu mama. Ngoja sasa hivi tunaingia hapo. Soma mtumishi.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ndio. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
Ndio.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe.
Kwa siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Ndio.
Wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Sawa. Hey. Sawa. Ndio. Ehe. Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, na bahari, na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ndio. Ehe. Kwa hivyo Alafu
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, akaitakasa.
alafu kwa hivyo siku ambayo Mungu alitakasa na alitenga sio Ijumaa na sio Jumapili. Ni siku gani?
Ya Sabato.
Hiyo uende juu urudi chini, inabaki hivyo. Unajua huenda tumekuwa tukizungumza mambo mtumishi, watu wakasema na yenyewe ule jamaa kuna kitu anasema ya ukweli kutokea juzi na jana.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati umefika kwa hiyo Sabato, kuna watu wameanza kuogopa.
Ndio.
Huyu anahubiri siku hiyo, mambo mengine wasikii, huyu ni siku anahubiri. Angalia, kwa sababu hawataki kusikia kweli. Isaya alisabiri maneno haya, watoto hawataki kusikia sheria ya Bwana. 30 mtumishi.
Naam.
30 mstari wa 9, kitabu cha Isaya. Sabato ilikuja ikaharibiwa na ikabadilishwa na kanisa la Kiroma.
Isaya.
Ndio imeanzisha hiyo, na tunathibitisha leo. Katekisimu ile kubwa iko hapo ya green. Ya green. Barikiwa sana. Tunakuja kuthibitisha hapo.
Hakuna.
Mtumishi, tafuta katekisimu ya green hapo.
Hii ni nyimbo ya kiroho.
Hizo ni nyimbo za kiroho. Soma mtumishi.
Isaya 30 aya 8 Aya 9.
Aya 9. Ndio.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Mungu anasema hao ni watu waasi.
Watoto wasemao uongo.
Ni watoto wasemao uongo.
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ndio.
Hawataki kusikia sheria ya Bwana, wasema ndio.
Inaendelea kusema wawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Wanaambia waonaji msione, Msitoe unabii wa haki.
Tuambie maneno laini,
Tuambieni maneno laini tu.
hubirini maneno ya danganyayo
Hubirini maneno ya danganya. Hawataki kusikia sabato ya Bwana inapotajwa. Na hapo ndio kuna wokovu. Watu wa Mungu lazima usikilize. Wakati unakataa kushika amri za Mungu, hata useme umeokoka, tuliona siku ya jana ni uongo. Mungu anasema wokovu kwa mbali na wasio haki, maana wajifunzi amri za nani? Za Bwana.
ya Mungu.
Hiyo ni Zaburi ya 19 andiko lake la 100. Hii ndio nataka upeleke mtumishi.
55.
Ndio nataka upeleke. Barikiwa.
Aoni kala.
Barikiwa. Angalia mtumishi.
Ndio.
Kwa hiyo sabato Mungu mwenyewe akaitakasa. Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza. Mungu mwenyewe mbinguni akaiweka na akaitakasa. Lakini kanisa ilipokuja likaiondoa. Kwa sababu gani? Unaona? Likaweka amri zao mtumishi.
Ndio.
Likaleta ibada ya jua, ibada ya Jumapili. Kanisa la Roma ndio lilileta ibada ya Jumapili. Na ibada ya Jumapili ilianzishwa na Nimrodi, ama ilianzishwa na Babeli ya kitambo. Wale walikuwa hapo tukianza, hiyo ni ibada ambayo ilikuwa inafanyika kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Na ni ya kuruka ruka juu ya madhabahu. Cheza, rukia Yesu, ruka, hiyo ya kuruka ruka. Sio ya Mungu. Ibada ya Mungu ni ya utulivu na utaratibu. Tena ililinganishwa na ibada ya Baal, Baal worship, ibada ya jua. Mtumishi, hapa tusome hiyo maandiko.
Soma kabisa.
Wafalme wa Pili 25 mstari wake ni wa 3.
Ndio. Kitabu ni cha Wafalme wa Pili
25 23 mstari wake ni wa 3.
23.
Ibada ya Jumapili, ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baal, Baal worship. Na ililetwa na Wanimrod na Wababeli. Kanisa la Kiroma likachukua kutoka kwa Babeli likaleta katika ibada, watu wanafanya ibada ya Jumapili mpaka saa hii. Ibada ya Jumapili si ya Mungu. Haya. Soma mtumishi.
Wafalme
Wa Pili 23:5.
inasema akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukizia uvumba katika pahali pa juu ndani ya miji ya Yuda katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hao pia waliomfukizia uvumba Baali na jua na mwezi na sayari na jeshi lote.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Waliomfukizia uvumba bahari, jua ndio hili, mwezi na sayari. Ibada ya Baali, ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali. Ilikuwa inafanyika ibada aje hiyo ibada? Wafalme wa Kwanza 18:25. Hiyo ibada ya jua ilikuwa inafanyika aje na sasa inafanyika aje?
18:25 Inasema hivi:
18:25. Watu walikataa sabato ya Mungu, wakaweka ibada yao ya jua. Soma.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndio wengi.
Sawa.
Maana ni wengi,
Maana ni wengi mtumishi. Kumbe manabii wa Baali ni wangapi mtumishi?
ni wengi.
Manabii wa Baali ni wengi.
Mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Na mkaliitia jina la Mungu wenu.
Wakamtoa yule ng'ombe aliyopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali
Ndiyo. Sawa. Sikiliza, wakaliita jina la Baali.
tangu asubuhi
Wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi.
hata adhuhuri.
Wakaliitia jina la Baali tangu wakati gani?
Asubuhi adhuhuri,
Hata saa ngapi? Eti jina la Baali likaitwa tangia saa ngapi mpaka saa ngapi?
asubuhi adhuhuri.
Alafu wakisema Baali, ndiyo, sawa, ndiyo.
Wakisema, Baali utusikie, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka, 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 wakarukaruka juu ya madhabahu.
Nao ati wakavaa nini? Eti wakavaa nini? Eti wakavaa nini? Wapi? Ibada ya Baali ni ya kurukaruka, sio utaratibu. Ibada ya Jumapili hiyo si ya Mungu. Na tukasema hata kama kuna padri angependa kuuliza swali, ama pastor ama bishop ama mareverend wamejaa huko, wakuja waulize maswali. Hatufundishi tukaenda hivyo. Tuko na confidence tukisema ibada ya Jumapili ni ya Baali.
Ndio.
Hatubahatishi mtumishi.
Biblia nimesema.
Mungu huwa habahatishi.
Ndio.
Mungu huwa hapigi misi. Anaposema ni ibada ya kurukaruka kwa madhabahu, ibada ya Baali ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu gani? Angalia ibada ambazo zimeletwa duniani. Hawa ni watu wako kwa crusade, mtumishi.
Ndio.
Hawa wamekuja kuimba, wamekuja kutangaza ujumbe. Lakini angalia ibada yao vile wanafanya. Aya, hiyo ni ibada. Ala,
Anakaa Ken wa Maria.
angalia, hiyo ni kanisa. Hiyo ni kanisa. Watu wanataka Mungu asikie vitu kama hivi. Amosi, Amosi, Amosi.
Anasema namna gani? Angalia, hiyo ni ibada. Ibada ya Baali.
Huyo si katibui. Hatari sana.
Ibada ya Baali. Mungu anasemaje? Amosi 3, Amosi 5:25.
5:25
Na 5. 23.
inasema 23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema niondoleeni. Kwa nini? Mungu anasema ondoa kelele, hataki kusikia sauti za vinanda vyenu. Kwa sababu watu waliachana ibada ya Mungu. Endelea na andiko mtumishi.
Inaendelea kusema, lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
Ndio. Hukumu na iteremke kama maji. Ndio. Ndio sababu unaona Mungu anasema ondoa kelele za nyimbo zenu. Angalia hawa watu. Hawa wako kwa ibada, mtumishi. Wako kwa ibada hawa watu. Angalia ni ibada wanafanya. Sasa hii ibada ni aina gani? Ibada ya Baali. Ibada ya Baal worship ambayo inafanywa duniani. Angalia hawa watu. Ala. Ala, mtumishi. Na huyu hana kiatu, huyu hapa ako wapi?
Hatari sana.
Huyu jamaa hana kiatu. 5:1 kitabu cha Mhubiri. Sasa hiyo ukichukua uweke kwa baa, si wale wanaanza kukatika, mtumishi.
Sana sana.
Wanaanza kukatika hapo. Watu watakatika. Ukiona wimbo ambao unasema ni wa gospel, unaimba kwa baa, ujue hakuna gospel iko hapo. Hiyo ni mambo ya Illuminati. Hakuna wimbo uko hapo. Mungu uimbaji wake unafanya kwa utaratibu, utakuonyesha zaidi. Watu wakiwa katika ibada, Mungu anasema aje? Tunaona huyu ana kiatu, ndio akatike vizuri. Sikiliza, soma.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Mungu anasema tunza mguu wako uendapo wapi?
Nyumbani kwa Mungu.
Swali, kutunza mguu wako unatunza aje? Yeremia 2:25.
Nasema zuia mguu wako, zuia mguu wako usikose kiatu.
Ati sawa, Mungu anasema unapofanya ibada zuia mguu wako usikose kiatu. Lakini hao wameamua kwenda staili yao, mtumishi. Wanarukaruka na kucheza cheza. 6:5 kitabu cha Amosi. Ibada ya Baal, Baal worship. Hiyo si ya Mungu. Hiyo si ya Mungu bwana. Ni ibada ya Baal, ibada ya jua, ibada ambayo inafanyika siku ya Jumapili kuanzia saa asubuhi mpaka adhuhuri kama saa 6 saa 7.
Morning service.
Watu wanaenda nyumbani kuangalia Afro Cinema, wengine kuangalia gani nyingine, Mother in Law. Watu wanashughulika na vitu vyao, wamekosa imani. Soma mtumishi.
Maniu.
Manchester United na vitu vya ajabu ajabu. Soma mtumishi.
Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi.
Ati nyinyi mnaoimba nini?
Nyimbo za upuzi
Mnaoimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti za vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi, kama vile Daudi.
Ndio. Kama vile Daudi. Angalia, watu wanajifanyia ibada zao mtumishi. Wametunga nyimbo zao, wanasema ni nyimbo za Mungu. Mungu hayuko pale mtumishi. Maana uimbaji wa Mungu, Mungu kuna vile ameweka ibada zake zifanyike kwa utaratibu. Lakini kanisa la Kiroma lilipokuja duniani likalete mambo yao. Angalia hiyo, na kuwatahadharisha mapema, hiyo si ba, hapo ni kanisani. Hapo tuko kanisani sasa. Lakini angalia vile Mungu amedhalilishwa katika dunia. Hiyo ni ibada. 68:12 kitabu cha Zaburi.
Kitabu ni cha Zaburi.
Unajua tujui kama kesho, unajua siku iliyopita mtumishi, Friday kama leo tulihubiri, tukikuja kesho yake Sabato pata jukwaa imetoka hapa mpaka.
Ndio.
Kwa hivyo hatujui ya kesho, wacha tuhubiri kama kesho hatuta.
Bwana we.
Angalia Mungu anasema namna gani. Na usidhani kwamba Mungu anafurahia. Ndio sababu unaona dunia inaenda, watu wanasema oh, wacha tupate fulani, unga utashuka. Wapi alikudanganya? Mungu amesema mambo yataharibika, hayatakuwa vile alikuwa. Unataka tumaini kwa mwanadamu. Maandiko anasema amelaaniwa awekaye tumaini kwa mwanadamu. Hiyo ni ngapi?
Yeremia.
Yeremia 17:5. Soma mtumishi.
Kitabu cha Zaburi 69.
68:12.
69 ndio nzuri.
Soma mtumishi.
Waketia langoni unisema.
Mungu anasema waketio langoni unisema.
Na nyimbo na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Na nyimbo za Nyimbo za walevi hunidhihaki. Angalia mlevi wa kwanza ndio wako kanisani. Mlevi ndio huyo. Angalia. Walevi wawili wamepatana. Mungu anasema wanaoimba nyimbo za upuzi. Hawa wako kanisani.
Hatari.
Cheza Yesu, rukia Yesu.
Mtu ametoka kanisa amechoka. Kumbe alikuwa
Toa kitambaa, bendera yake Yesu inapepea. Ala.
kibebelo.
Angalia.
Vitu vya ajabu ajabu, ibada za kibali mtumishi, ibada za kibabeli.
Ndio.
Mungu hayuko pale. Ndio sababu uimbaji, Mungu anataka watu wafanye uimbaji wa namna gani?
Ndio.
68:25 Zaburi.
Inasema hivi, waimbaji hutangulia.
Ndio waimbaji. Ngoja usikie mtumishi, nataka tuweke picha moja hapa, alafu tuangalie kama waimbaji wanatangulia. Maandiko yanasema waimbaji wanatangulia. Ngoja usikie mtumishi, ngoja tusikie. Mambo ya ajabu sana. Mungu atujalie neema, atubariki sana, tuendelee kusikia wimbo, tuendelee kusikia ujumbe wake. Angalia mtumishi, soma sasa, soma.
Hii ni gospel hii. Ndio. Inasema waimbaji hutangulia,
Maandiko yanasema waimbaji utangulia, nyuma yao.
nyuma yao wapigao vinanda
Yaani waimbaji wanatangulia, alafu vinanda vinakuja wapi?
nyuma.
Uimbaji wa kweli ambao Mungu anataka. Kama wimbo gani mtumishi? Umwendo gani nyumbani mlinzi, si unifuate. Akanijibu usiku sasa waisha, macheo karibu, ndugu yangu usihuzunike tena, bali uleme mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu.
Rekodi zitakuja.
Swali mtumishi, huo wimbo ni mlevi gani anaweza katika
Naam. Hawezi.
huo wimbo? Na hiyo ni gospel song, si ndio mtumishi?
Ndio.
Hii ni gospel song. Sikiliza, wameenda kinyume na Biblia. Maana Biblia inasema waimbaji ndio wanavaa nini?
Watangulia
Wanatangulia, alafu vyombo vikuja wapi?
nyuma.
Lakini hawa wameanza ndio wanakuja.
Check, check on Shetani ananiandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba.
Angalia sasa ushetani, angalia hawa watu. Yaani huyu ni Michael Jackson huyu Zigwembe.
Okay. Zigwembe ya Yesu, zigwembe.
Angalia hii hivyo, kusikiza ni hatari sana. Angalia hapa, angalia hawa,
Nika Abraham, shetani amejaa niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu.
hii ni gospel.
Shetani amejaa mimi niko na Yesu, hawezi nitisha mimi niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe.
Wewe ngoja uangalie ushetani, angalia ushetani, angalia, angalia hapa, angalia hapa, angalia, angalia. Yaani watu wanakaa vibaya kama mtumishi na wanaimba gospel, wanasema ni Wakristo, dini ya kwamba Yesu ni Bwana, na wamevaa malongi wanawake. Longi si ya mwanamke mtumishi. 22:5, anzia hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwanza nasikia nimekasirika sasa.
Zigwembe.
Mtumishi.
Aliona zigwembe ya Yesu wapi?
Ay. Angalia vile watu wanadhihaki Yesu. Yesu atachapa watu. Mimi sijui. Mimi sijui. Mtumishi.
Naam.
Wanaimba, wanasema ni gospel na ni wanawake. Mwanamke kuvaa longi si ya mwanamke, usikie leo. Soma mtumishi.
Ni mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Mwanamke Ehe. Ndio. Saa hii ndio tunaishi kipindi ambacho wanawake wanavaa nguo za wanaume na wanaume badala waende kinyozi kunyolewa kama kasina, wanaenda kusukwa. Mtu anatembea amesukwa nywele. Ukimuuliza anasema niko sawa. Mungu anasema usifanye kazi hiyo. Kwa nini? Maliza.
Inaendelea kusema, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Kwa maana ndio kila afanya mambo hayo, hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikiliza usikie kutoka leo. Kuna mavazi ukivaa mwanamke usingoje kuitwa kahaba. Kuna mavazi ukivaa usingoje kuitwa nani?
Kahaba.
7:10 kitabu cha Methali.
Kitabu ni cha Methali.
Kuna mavazi ukivaa usingoje kuitwa kahaba. Jana kutangaza kahaba mwanzo kabisa, ukitembea tu watu wanaona yenyewe huyu hana adabu. Soma mtumishi.
Natazama, natazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Sawa. Kuna mavazi ukivaa unaonekana ni kahaba. Unapata mtu ni mnono mtumishi na amevaa kanguo kanatoshana na hii koti na anasema ameokoka, ni mtu wa kanisa.
Amevaa full dress ya mtoto.
Ala, mtu ni mkubwa na amevaa nguo ya mtoto wa class 2, anatembea anasema niko sawa, Yesu ni Bwana, nimeokoka.
Anavaa andika chief anadai ni sketi.
Na anatoshana hivi. Unajua mtumishi, vile Mungu aliumba wanaume na vile aliumba mwanamke ni tofauti.
Bana wewe.
Kwa nini mwanaume ukiona wanaume wengi wanakaa kama poli ya stima hii? Ndio wanakaa hivyo.
Mifupa tupu.
Hata unaona ile yangu vile inakaa mtumishi.
Bana mbugira mbugira tu.
Kama ile ya kusiaga ile ukipiga ukisiaga mahindi ile inakaa pale inakaa hivyo, si ndio?
Hii leo ichukue patie mwanamke atavaa masaa mawili hii.
Hiyo ukiitupa unaipata kwa tingatinga.
Ah, hiyo samahani. Angalia. Hii. Patia mwanamke uone kazi vile atavaa. Ndio sababu unaona anatembea hawana adabu. Kwa sababu gani? Shetani aliyokalia. Hata kama ni katikati unaona mwanamke anafanya hivi. Anapandisha. Unapandisha wapi? Si yako.
Anaongeza gia.
Si yako hiyo. Mavazi ya mwanamke ni gani? Nahumu 3:5. Biblia imeweka wazi kila kitu.
Nahumu 3:5
Ndio sababu Mungu anakasirika na ibada hizi za uongo. Soma mtumishi.
inasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda, marinda yako
Ndio. Ehe. Sawa. Aha. Nami Mungu anasema nitafunua. Anasema atafunua nini? Kwa hivyo Mungu anajua nguo ya mwanamke ni gani?
ni rinda.
Mungu anajua hivyo. Nguo ya mwanamke si longi, nguo ya mwanamke ni rinda, rinda, skirt. Tito 2 ama tuachane hiyo. Timotheo, soma mtumishi.
Timotheo
Timotheo wa kwanza 2:9.
2:9.
Ibada hii inakosesha watu duniani. Kuna mahali nilikuwa nataka tuingie mtumishi. Soma mtumishi.
Naam. Mungu akuongoze.
Barikiwa sana.
2:9 inasema hivi, kitabu ni cha Biblia.
2:9 Timotheo wa kwanza.
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri.
Ehe. Sawa. Kwa hivyo isikuwe ni ya kustiri lakini haina adabu. Lazima ikuwe ya kustiri alafu ikuwe na adabu. Soma.
Adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, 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 si kwa kusuka nywele.
Ndio. Alafu rudia tena. Rudia tena. Ndio. Rudia tena mtumishi. Ndio. Mtumishi rudia tu. Turudie tena. Ya mwisho. Mungu amekataa vitu kama hiyo, sio Wakristo, sio watu wa Mungu. Huyu mtu anasema kitu gani? Mtu anaweza sema hilo andiko tumekosea mtumishi. Petro wa pili 3:3.
Petro ya pili 3:3.
3:3. Wa pili ama wa kwanza?
Ni wa kwanza.
Soma mtumishi.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele,
Sawa. Ndio. Aya, tena Mungu anarudia hiyo. Aya, yaani kufanya nini?
kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe na utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Ndio. Sawa. Bali ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Yaani sawa. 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 Ndio.
Maana hivyo ndivyo wanavyojipamba, walivyojipamba
Maana walivyo. Hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Na kwa hivyo ukiona mwanamke amemtumaini Mungu atatii nani?
Waume wao.
Lakini ukiona mwanamke hajatumaini Mungu, ndio utaona anatembea na manywele imejaa mpaka huku. Anatembea akifanya hivi, akaa kama Mchina. Niliwaonyesha hapa juzi. Na ni Mwafrika, mweusi kuliko kasina, lakini ako na nywele kama Muhindi. Akitembea anasumbua watu, akirusharusha mpaka kwa gari, mtu anakuwa kama kichaa. Maana amekubali ubabeli umuingie mtumishi.
Kumbe nimeenda aliingia ndani.
Aya, so unaona hata siku hizi unajua huwa hawakuni nywele. Si waangalie vile wanafanya. Wanapiga siku hii kichwa hii.
Bwana
Na amesikia kujikuna, anapiga piga hii. Utaumiza kichwa. Ama anaenda kidole kimoja hivi.
Hizo
Anasema ako sawa. Na hajaoga mwili. Maana wanaoga mwili nusu. Bali kuna mwanamke anasuka nywele anaoga kichwa.
wapi wako na misuruali ingine wanavaa kwa kichwa.
Yaani anavaa stocking kwa kichwa. Na anaifunga hivi mbele ya mume wake. Ukiwa mbele ya mume wako lazima ukae vizuri. Sio umefunga stocking kwa kichwa, alafu unavaa t-shirt kubwa imeandikwa Sengenge ni ng'ombe. Angalia, hatari sana.
Bwana we.
Haya, mtumishi.
Niko na safari kwa na ako na mume wake.
Na amefunga stocking kwa kichwa.
Hatari sana.
Lazima uvae nadhifu mtumishi.
Bwana we.
Jika anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia, kanisa hili kwa kuja likaarifu utukufu wa Sabato mtumishi. Ndio tulikuwa.
Ndio.
Na lazima tuthibitishie watu. Mtumishi, unajua tuliomba Mungu tukamwambia atukumbushe, akatukumbusha.
Amina.
Wakaleta ibada ya Jumapili ambayo ililetwa na kanisa la Roma, ibada ya Jumapili. Wakaacha ibada ya Sabato. Sikiliza sasa mahali mambo yuko. Na ninakuwekea video saa hii mtumishi.
Ndio.
Yesu anasemaje? Katika kitabu cha Yohana 1, 10:1.
Kitabu ni cha Yohana 10:1 nasema Yesu aliwaambia.
Yohana 10:1. Kanisa la Roma Catholic, Roman Catholic lilileta ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili si ya Mungu.
Jumapili hakuna mahali pamepatikana kwa Biblia watu walienda kufanya ibada. Hakuna, kama uko nayo niletee. Hakuna. Na nitakuonyesha walikuwa wanaenda kulima, kupalilia mahindi huko. Nitakuonyesha andiko saa hii.
Nakwenda matanga.
Sasa Yesu anasema aje? 11 kitabu cha Yohana.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni,
Yesu aliwaambia, yeye asiyeingia mlangoni, na mlango ni Yesu kulingana hiyo kitabu aya yake ni ya 9. Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, anakuwa penginepo.
katika zizi la kondoo, lakini akoe penginepo, huyo
Sikiliza, huyo wa kwanza ni nani?
ni mwivi
Wa kwanza ni mwizi,
na mwingine mnyang'anyi.
na wa pili mnyang'anyi. Mtumishi, kwani kuna tofauti ya mwizi na mnyang'anyi?
Ndio sana.
Mwizi anafanya aje? Tueleze.
Mwizi umepanda gari kutoka Rongai unaenda Tao, ukishuka hauna simu, hauna simu, hawakupigwa, hapana, ni akili ilitumika, ni mwizi.
Unaenda town. Hauna nini? Hauna nini? Ulipigwa? Uligongwa? Lakini imeenda bila kujua. Huyo ni mwizi. Mnyang'anyi naye
Mnyang'anyi unateremka hapo ukienda home hapo hivyo, unakula tisa
hapa chini unapata lift ya dharura.
ngeta, unainuliwa juu, hauna viatu, hauna simu, alafu naambiwa siuende kwa chief.
Ukirudi chini hauna nini? Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio tofauti ya mwizi na mnyang'anyi. Mwizi anaiba kwa siri, ndio huyu. Mnyang'anyi ni waziwazi anakuwa mnyang'anyi. Mnyang'anyi. Bali si Yesu alikuwa hivyo. Hebu somea kitabu cha Yohana 19 mstari wa 18. Yohana 19:18 mtumishi. You must note the two. Lazima unote hiyo mbili. Mwizi na mnyang'anyi. Soma.
Inasema hivi, wakasulubiwa huko na wengine wawili pamoja naye,
Yesu akasulubiwa huko na wengine wawili pamoja naye.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati, wa katikati.
Mmoja huku mnyang'anyi na mmoja huku mwizi. Yesu alikuwa msalaba wa wapi? Maandiko yanatimia kabisa. Yesu alikuwa msalaba wa katikati. Na ndio sababu unaona mwizi na mnyang'anyi hata katika kuongea kwao kuko tofauti. Mtumishi, Luka 23 40 na ngapi?
Ndio.
39.
39.
Nina imani ndio hiyo.
Ndio hiyo kabisa.
Angalia wako tofauti.
Inasema, na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema,
Sikiliza mnyang'anyi. Huyu mnyang'anyi alimtukana Yesu akisema, je, unaona mnyang'anyi anamshuku Yesu kama nani?
je, wewe si Kristo?
Kama Mwokozi anamshuku Yesu.
Kristo.
Ndio unaona wanang'ang'ana hapa. Yesu si Mungu. Yesu si mwana wa Mungu. Sabato si ya kweli. Ijumaa ndio sawa. Qur'ani ndio kitabu. Biblia ni makafiri. Huyo ni mnyang'anyi.
Jiokoe nafsi yako kama sisi.
Anasema jiokoe nafsi yako kama anamshuku Yesu kama Mwokozi. Soma.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu,
Sikiliza mwizi huyu wa pili akakemea yule akisema nini? Wewe hata hujaokoka. Wewe muogopi hata Mungu.
nawe u katika hukumu hiyo hiyo?
Kwa hivyo huyu mwizi amekubali Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Mwizi amekubali Yesu ni Mungu. Lakini swali, ataingia mbinguni kama hajatubu?
Hawezi.
Lazima atubu huyu. Ndio sababu unaona mwizi na mnyang'anyi wako msalabani, Yesu ako katika msalaba wa katikati. Yaani ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumapili. Nazidi kuthibitisha. Zakaria 13 mstari wa 8.
Kitabu ni cha
Zakaria 13 mstari wa 8. Sawa, wacha na kae. Sawa mtumishi. Wacha akae kae hapo. Mtumishi barikiwa, nakuona. Sikiliza Zakaria 13 mstari wake ni wa 8. Tunathibitisha na maandiko.
13:8 inasema hivi, Hata itakuwa
Ndio. Ndio.
ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili, yatakatiliwa mbali,
Katika nchi yote. Angalia mafungu mawili Mungu anasema mafungu mawili yatakataliwa mbali. Alafu
nao watakufa, asema Bwana.
Mungu ndiye anasema watakufa, asema Bwana.
Lakini fungu la tatu
Fungu la tatu litabaki humo.
litabaki humo, nami nitaileta fungu lile la tatu
Soma. Nami Mungu anasema nitaleta lile fungu la tatu na kulipitisha kati ya moto, ndio
na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwayo.
Kwa hivyo Mungu anasema makundi mangapi yatakataliwa mbali?
Mawili.
La mnyang'anyi na la mwizi litakataliwa mbali, yaani Muislamu na wa Jumapili takataliwa Roma, kanisa la Roma. Wacha nithibitishe zaidi mtumishi.
Ndio.
Kitabu cha Isaya 9:14. 9:14 kitabu cha Isaya.
Kitabu ni cha Isaya
9:14 kitabu cha Isaya.
inasema hivi,
Sabato ya Mungu si ya kuchezea.
Na nataka nikuwekee video hapa, kanisa la Roma wenyewe ikisema mambo ya Sabato. Soma mtumishi.
Inasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Ndio. Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, Soma. Soma.
Mzee mwenye kuheshimiwa
Andiko nasema mzee mwenye kuheshimiwa, na ndio sababu unaona ameweka ibada ya jua hapo.
ndiye kichwa.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa. Mtumishi, ndio maana yeye afichi.
Ndio.
Amekuwekea mpaka juu hapo. Katekisimu kurasa 484. Katekisimu ile kubwa, alafu niwekee watumishi hawa video wakapate kuona. Tunathibitisha kila kitu kwa maandiko hapa mtumishi. Ujumbe Mungu atujalie sana tupate siku nyingine ya kuja hapa na kufundisha zaidi watu wakapate kuelewa mambo haya kwa undani. Wanathibitisha wenyewe. Ndio sababu maandiko yanasema mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na andiko linamaliza na nabii wa uongo ndiye mkia. Wale wanakataa kwamba Yesu si Mungu ndio nabii wa uongo. Sikiliza, soma mtumishi.
Ukurasa 484.
Repeatedly offered
484, soma.
Nisome kuanzia juu. Kwa sababu ni siku ya nane inayofuata Sabato, ni ishara ya uumbaji mpya.
Soma. Kuna mahali nasema sisi.
Sisi sote, tunakusanyika siku ya jua.
Sikiliza, ati sisi sote ya Ati wanasema nakusanyika siku gani?
Ya jua.
Si ya Mungu, ni siku ya nini?
Ya jua.
Kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu ya siku ya jua ndio
ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato ya Kiyahudi.
Ya nini? Kwa hivyo siku ya jua ni siku ya ngapi?
Ya kwanza ya Sabato.
Baada ya nini? Baada ya Sabato. Unaona? Wanasema wanakusanyika siku ya jua. Sikiliza huyu jamaa vile anasema, hao ni wenyewe wanathibitisha.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible.
Hakuna hiyo kwa Biblia.
It is a law of the Holy Catholic Church alone.
Ni ya Catholic peke yake.
The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Unaona, wenyewe wanasema dunia yote inatetemeka na inatii maamrisho na mamlaka ya kanisa Katoliki dunia nzima. Ndio sababu ukiona mtu ako hapa Rongai, sijui anaenda wapi, Deliverance Church, sijui nini, anaenda Jumapili, anaenda kwa mamlaka ya nani?
Ya hilo kanisa.
Kanisa gani mtumishi?
Mama
Mama ni nani?
Katoliki.
Kwani unaogopa mtumishi? Bwana kubahatisha bwana. Ndio hivyo ilivyo.
Ndivyo hivyo.
Kwa nini wameingia huko? Maana anasema hawa wanasema wenyewe, nilikwambia tangia juzi, hawafichi, wanaweka kila jambo likiwa wazi. Sasa sikiliza. 17:5 kitabu cha Ufunuo. 17:5 mtumishi.
17:5.
17:5 kitabu cha Ufunuo.
Inasema Ufunuo 17:5.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema hivi mstari wa 5.
Inasemaje?
Na katika kipaji cha uso wake,
Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Babeli Mkuu, Kwa hivyo yeye ni Babeli, tena ni mkuu, tena ni kahaba mtumishi, na ni mama ya nani? Ya makahaba.
Makahaba.
Kwa hivyo yeye ni kahaba na amezaa tu kahaba. Yeye ni mama, amezaa tu kahaba. Kiaje? 16:44 kitabu ni cha Ezekieli. Nikuonyeshe sasa vitu hapa. Yaani tabia ya mama inapatikana kwa watoto, tabia ya mama inapatikana kwa wasichana wake. Sasa usianze kujiuliza, na kweli Catholic wamepotea.
Hey.
Mimi siwezi kuwa huko. Wewe fuatilia ndio uangalie. Ukiona kitu Catholic kinafanya na kweli mnafanya, ujue uko kwa mama, so, uko kwa mtoto wake. Soma mtumishi.
Inasema Ezekieli 16:44.
Ndio.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Akifanya nini? Akisema aje? Kama mama ya mtu alivyo, ndio, Like mother, like mother, Kwa hivyo tabia ambayo iko kwa mama inapatikana kwa nani?
Like daughter, like daughter. Binti.
Ya kwanza, tabia ambayo tuliona kwa mama. Mama amechukua jina la Mungu gani? Anajiita Baba Mtakatifu. Na kweli hao watu wamepotea, hawajaokoka. Sisi hatuwezi kuwa huko. Na labda uko kwa mtoto, mtoto naye amechukua jina la Mungu gani?
Zaburi King James Version. Zaburi 111 aya yake ni ya 9. Zaburi 111 aya yake ni ya 9 King James Version. Uko nayo hapo? Ala, hauna Biblia. Inasema hivi, he sent redemption unto his people. Confirm. He hath commanded this covenant forever. Confirm. Holy and reverend is his name. Kwa hivyo jina la kwanza la Mungu ni gani? Holy. Na la pili Reverend. Kwa hivyo ukisikia mtu Rongai hii anajiita Reverend, unajua amechukua jina la Mungu na ni mtoto wa huyu mama. Woi, kumbe inaanza hivyo. Ukiona mtoto, ukiona kanisa liko Rongai hii, mtu anasema Reverend wetu alisema, Reverend Musili, Reverend Njuguna, Reverend Kamau, Reverend Musyoka, Reverend sijui nani.
Kamau.
Unajua hawa ni miungu wadogo wadogo wa miungu. Yaani yeye ni Mungu. Ukienda kwa kununua credit mtumishi ya 50, Reverend yako hapo ananunua credit ya ngapi?
Ya,
Ukilalamika fare imepanda kwenda town, hata yeye ako pale ndani anavaa nini?
analia.
Lakini mkifika kanisani, yeye ni Mungu na wewe ni nani?
Ni mshiriki.
Angalia vile watu walidanganya.
Mtoa zaka.
Tabia ya mama like mother like daughter. Tabia ya mama ndio sababu unaona mama mpaka sasa anaendelea kuzaa mtumishi, ameleta ibada ya Jumapili na watoto pia nao wako katika ibada ya Jumapili. Wacha nikuwekee mtoto mmoja hapa vile anazungumza, anazungumza kama mama kabisa. Mama amezungumza na mtoto pia naye anazungumza mtumishi. Mama amesema amri ya Sabato iko kwa Biblia, lakini hii ingine ni ya kanisa Katoliki. Mtoto naye anasema aje? Anaongea kama mama. Mtoto anaongea kama mama mtumishi.
Ndio.
Like mother like daughter.
Like daughter.
Kama tabia mama ilivyo, watoto wake pia nao wanazungumza kama mama vile anavyozungumza. Sikiliza, sikiliza, huyu anaitwa Bishop Wilfred Light, ako na kanisa pale Mombasa Bamburi.
Jesus Celebration Center.
Sikiliza maneno alizungumza siku moja akiwa kanisani. Akazungumza, unajua siku moja mtumishi, Balaamu alikuwa anaenda kulaani wana wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Alipokuwa anatembea, malaika wa Bwana akashuka, akasimama mbele ya punda. Punda akiangalia anaona, hii huyu amebeba upanga, punda anapita kando kando.
Bwana wewe.
Balaamu akachapa punda. Punda akienda anaona huyu anasonga hivi, anasonga kando. Balaamu haoni. Angalia. Ikafika mahali alienda mpaka kwa ukuta mtumishi.
Ndio.
Akapita kwa ukuta, maana punda anajaribu kuepa malaika. Akaenda kwa ukuta akamgwara mguu Balaamu. Balaamu akachomoa kiboko. Akatandika punda. Punda akamwambia Balaamu, ngoja, ngoja kwanza.
Subiri kidogo.
Balaamu, ni siku ngapi nimekutumikia?
Hii dhuluma.
Balaamu hata bila kuelewa anasema yenyewe umekuwa na mimi. Na siku hizo zote nimewahi kusumbua. Balaamu anasema hapana. Nimewahi kufanyia vituko kama hivi? Hapana. Hata ningekuwa na panga ningekukatakata. Angalia, hakujua. Swali tunauliza mtumishi.
Ndio.
Punda baada ya kuongea aligeuka akawa mtu.
Alizidi kuwa punda.
Alibaki kuwa punda. Sasa sikiliza huyu. Huyu alitumika kupeleka ujumbe wa kweli kanisani mwake. Mpaka akasema, najua leo hakuna mtu anasema amen, maana hampendi kusikia ukweli. Sikiliza.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I am a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nuts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be... Something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong. And I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying, and I'm not suggesting, I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday.
How many days? Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday.
Oh, mzee tumekusikia. Haya, tuambie zaidi.
So, if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday.
Haya. Kwa hivyo
So you are all out of doctrine, Sunday worshipers.
mzee hakuwabembeleza, aliwaambia you are all out of doctrine.
Mm.
Sunday worshipers. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, chezea Bwana, chezea chini tena tena.
Terenden, terenen. Mm.
Anasema you are all out of doctrine.
Mm.
Hata uruke ruke, hata uanguke chini. Nje kabisa. Wilfred Lai.
Mm. Jamaa mkubwa sana huyu.
Yaani amepeana wazi kabisa. Like mother, like daughter. Anaongea kama mama mtumishi.
Mm.
Na unaona mtumishi?
Ndio.
Maana najua kuna mtumishi karibu anakuja.
Naam.
Mama anazidi kuzaa. Ujumbe mwingine tutaendelea nao siku ya kesho. Ndio unaona kanisa hili, kanisa Kaaba limeleta mpaka mambo ya Illuminati.
Mm.
Hili kanisa liko pale Meru, hili pale Maua. Siku moja katika hii kanisa mtumishi, kanisa la Katoliki.
Ndio. Naam.
Jamaa huko Meru, unajua kuna dhambi ambayo ni mbaya sana ya kupatikana kwa shamba la miraa.
Mm.
Sasa jamaa alipatikana kwa shamba la miraa, akakatwa panga pa, akaanguka chini akafa. Huyo aliyemkata akakimbia kanisani hii mbio kwa padri. Padri unajua anaenda kuomba msamaha.
Ndio.
Padri, nimekuja unisamehe. Kama umevaa nini? Saa hii tunaongea naye nimeua mtu. Eh? Umeua mtu? Ngojea dakika 5. Jamaa kadhani kwamba padri anaenda kuomba maombi maalum mtumishi. Kumbe ameenda kupigia OCS, kujeni mkamate mtu ameua.
Bwana.
Jamaa ameenda aombe msamaha, asamehe na Mungu, Mungu akamwitia OCS. Angalia. Iko hapo ndio unaona amekuwekea jicho. Ukija inakuangalia, kanisa inakaa chura.
Mm.
Unaona inakaa chura inakuangalia, the all seeing eye. Mambo ya Illuminati tukipata muda tunaweza zungumzia siku ya kesho. Mtumishi, tukipata muda.
Ndio.
Unaona huyo Yesu vile anakaa, alama ya Illuminati kwenye mkono. Vitu vya ajabu sana. Hii mwenyewe nilienda kupiga pale Subukia. Hapa kuna huyu, vitu vya hatari sana. Vitu vya hatari sana. Mama Maria tuombee. Vitu vya ajabu sana. Kanisa hili linazidi kuzaa. Kanisa hili, Baba Mtakatifu. Pope huyu, lakini watu hawajuaji huyu ni nani. Huyu anaitwa the Black Pope. Tunaweza mzungumzia siku ya kesho. The Black Pope. Huyu ndio mtu wa nguvu zaidi dunia. Wacha Obama, wacha Biden. Huyu akiitana huyu anakimbia mbio. Na watu wanajua ndio powerful. Huyu ndio the most powerful man. Akitana wanakimbia mbio wanaenda kwake. Huyu ndio ana control utakula nini, utaangalia nini huyu. Uende ufanye kazi mjengo, ukusanye pesa, ununue TV ile smart TV ile kubwa. Ukishanunua pesa yako, huyu ndio atakwambia utaangalia nini. Anza na Papa Shirandula, Inspector Mwala, ukitoka pale unaangalia mpira, Super Sport, sijui nini, Afro Cinema, unaenda unalala unasahau Biblia. Huyu tutamzungumzia siku ya kesho. Mtumishi, mama anazidi kuzaa, mama anazidi kuzaa.
Ndio.
Ndio unaona mama ndio huyu. Alipokuja Kenya, watoto wake wote walienda kumuona.
Mm.
Watoto, mama chololo, mama chololo. Angalia mtoto amekuja kumwangalia. Huyo ni Muislamu. Muislamu anasema Yesu si Mungu. Anasema Yesu hakufa msalabani. Huyo anasema Yesu alikuwa msalabani, mtumishi.
Ndio.
Wana ushirika gani? Njoo kesho. Huyo anaabudu ng'ombe muhindi, lakini anavaa kiatu ambacho kimetengenezwa na ng'ombe, ngozi ya ng'ombe.
Na lalamiki.
Huyo ameenda kuona mama. Kuna ushirikiano gani hapa?
Mm.
Kuna Kalasinga, kuna yule jamaa Samburu, kuna NCCK. Wameenda kutafuta nini hapa? Angalia, mama anaongea, anatawala like mother like daughter. Ndio unaona hii ni CNN. Pope alienda akafanya misa Uarabuni, watu 135,000 walihudhuria misa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Mm.
Waislamu walienda kufanya misa kwa Pope. Pope ndiye alifanya hiyo misa, mtumishi. Unaona vitu vya ajabu sana. Unaona mambo ya Illuminati. Pope huyu kiongozi wa kanisa, lakini ya salute, Baphomet salute. Unaona mtumishi anazidi kuzaa.
Ndio.
Founder Mother Testify, sijui hao wanasema Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, mtoto wa mama.
Mm.
Wanaomba kwa jina la mama mwanzilishi na pastor wazaa mwenye yuko, hawaombi kwa jina la Yesu, lakini wote Jumapili, like mother like daughter. Hili kanisa wa kila mwaka wanaenda Mariakani kuangalia Prophet David Owuor, huyu jamaa Shopping akienda kununua hata nyanya watu wanajaa kuangalia.
Mm. Bwana.
Nabii mkubwa wa Mungu sasa hivi wanaitwa manabii na ni mtu mmoja. Mrongo mkora. Yaani sikiliza, ni mtu mmoja lakini anajiita manabii.
Mm.
Mtumishi, Hii ni The Nairobian Prophet who loves heaven but fears death. Huyu mzee
Ana ndevu.
wakikutana Ezekieli ni ngumi 5:1, kitabu cha Ezekieli.
Hiyo ni Lucky Dube.
Maandiko yanasema roho ya manabii utii nani? Manabii.
Manabii.
Lakini huyu ni nabii, lakini atii nabii Ezekieli. Soma.
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie, ukaupitize juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Kama huyu. Ehe. Sawa. Ndio. Na wapi? Huyu apeani pesa kwa kinyozi. Hataki watu wa kinyozi kupata unga. Unaona?
Bwana.
Anasema aje? I have rubbed shoulders with God in heaven. Alienda mbinguni akaita Mungu akagusana mabega mbinguni.
Gota gota.
Huyu jamaa, huyu mzee, tubu, tubu huyu mzee.
Na ni hapa tu Siaya.
Anasema pale Bondo, anasema he went to heaven and anointed Jesus seat. Huyu jamaa. Yaani huyu ni mkubwa kuliko Yesu. Kuja kesho nikuonyeshe vitu vya ajabu. Njoo kesho nikuonyeshe vitu vya ajabu kuhusiana na huyu jamaa. Unaona watu wanampigia magoti kama Mungu. Kama Mungu. Watu wanampigia magoti. Injili. Huyu anaitwa Joel Osteen. Huwa asome Biblia na ana kanisa. Kanisa yake ni stadium. Anaingia huko anakuambia prosperity gospel, utabarikiwa, utafanya nini? Kanisa lake liko worth $40 million. Ni pesa ngapi ya Kenya? Yaani ni biashara. Creflo Dollar, huyu ametapeli watu, mwisho akasema tumekuwa tukihubiri injili ya uongo baada ya kutajirika. Benny Hinn, huyu hata anauzanga miandarati huyu Benny Hinn. TD Jakes $150 million. Alikuja Kenya akaambia ukitaka kwenda kumuona ati ni mtumishi wa Mungu. Ukitaka kwenda kumuona ulipe elfu ngapi? 70. Mimi siwezi nikakulipa, nitakuwa nakuonea hapa tu. Bizana. Joyce Meyer 25 million. Kenneth Copeland hata hajui pesa yake ni ngapi huyu. Hajui pesa yake ni ngapi. Yote imetoka wapi? Kwa pesa ya washiriki. Wewe ndio uuze nyanya umuletee. Ndio inafanyika hata hapa Kenya. Huyu jamaa alifufua jamaa pale South Africa. Huyu wa South Africa wakamwambia ulifanya kazi nzuri sana pastor. Sasa maana tulimpenda Mandela sana, tunataka tupeleke kaburini mwake mfufue. Akahama South Africa mpaka leo hajairudi huyu. The real deal imekuja. Alihama. Hata God si alidanganya, hata alifua Mama Rosa. Wakati amekufa kamili akamwambia ndio fufua, akasema hata Yesu alifufua Lazaro mara moja. Huyo Kiuna, the Kiunas. Ukitaka kwenda kumuona consultation fee 15,000 ndio mzungumuze.
Catherine Kiuna.
Maandiko yanasema mmepata bure, peeni bure. Kwani hapo tunarudisha? Ni nani hapa tumeona tumeomba pesa hapa? Ni nani tumeomba pesa? Inue mkono hapa. Hakuna hata mmoja. Tunagharamika wenyewe, tunaleta maspika tukuhubirie ili upate kufunguka katika minyororo ya ule mwovu shetani. Huyo unaona ni reverend ni Mungu. Unaona hiyo jina?
Samson Muthui.
Inaitwa New Currency Dedication. Wakati noti mpya zilikuwa zinakuja, eti anataka kuzibariki. Ukiwa na 1,000 unaenda na mbili. Abariki, abaki na moja, ingine uende nayo. Serikali akamwambia wewe acha mchezo. Acha ni mambo. Run for Your Life International Chapel, hiyo ni kanisa.
Run.
Watoto wa mama kahaba. Wote ibada ya Jumapili. Ati kanisa yako ni gani?
Kanisa. Run for your life.
Unacheka hii, angalia hii inakuja. Occupy till I come. Deliverance Ministry.
Deliverance, Gate of Truth.
Sasa hii ni kali kuliko ile ya kwanza.
Yaani jina inakaa statement.
Aya, na hii ni nini? The Devil's Hunter.
Ministry.
Yaani mtu arongaye akisikia hiyo kanisa inaitwa The Devil's Hunter. Hiyo ndio kanisa ya kweli, wanawinda shetani. The Blind Seer anaenda huko. Eh? Na ameweka picha. Hii ni biashara yake mtumishi. Kanisa yako ni gani?
Who are you to Jesus Ministry?
Where God Hiyo ndio kanisa.
Moves.
Ala.
Women, hadi kuna women meeting saa 3.
Na hiyo
Laboratory Church of God.
hatari sana.
Hapo napeleka dhambi zinaangaliwa kiasi gani.
Hiyo ni kanisa. Mtumishi. Eh?
Jesus Hospital and the Ark Fellowship Church.
Kanisa yako ni gani? Jesus Hospital. Yaani
Hadi kuna namba ya simu hapo.
hata ya M-Pesa hii. Hata sasa hivi tunazungumza, huenda kuna mtu ako hapa anapanga kufungua kanisa yake. Ataita aje? Jina gani ijaitwa mtumishi?
Ministry of Planting.
King Size and Beauty Fellowship Church. Watu wataingia huko. Wewe usifungue uone wataingia huko.
Bora upate wa mama watatu.
Welcome to Christ Impartation Ministry, CIM. Penta International Pentecostal.
Pentecostal Holiness Church Betania Worship Center.
Hiyo ni kanisa. Sijui jina ni gani hapo. Mountain of Swallowing Problems. Hiyo ni kanisa.
Hatari.
Interdenominational sijui Prayer Ministry.
AKA.
Kanisa la House of Prayer, Shield of Faith.
Christian Fellowship, yani kanisa of House of Prayer.
Christian Fellowship. Mzee wa Yesu, kiboko ya wachawi. Unajua ukitaka kushika watu sahi waambie uchawi wako tutabomoa madhabahu na tutakurudishia nyota yako.
Ribasaika babosh.
Somebody say amen. Ningekuwa nahubiri hiyo saa hii, watu wangekuwa wamejaa hapa.
Ribasaika.
Ukweli urongo?
Hii nafasi ingekuwa inatosha na muziki kadhaa.
Watu wangekuwa wamejaa hapa. NTA Channel Jesus, New Testament Assembly Worldwide. Hiyo ni kanisa. Prison Break season 1. Prison Break yake ikiwa sinema. Lakini sasa hii kanisa.
Mwingine wakikosana, mwingine atafungua season 2.
Na ni kweli wakikosana wengine atazungua season 2.
Kwanza wako watatu hadi season 3 itafika, series iishe.
Hii na Mungu kweli. Mungu atuhurumie sana. Mtumishi.
Na
El Shaddai shall not die ministry.
annual El Shaddai shall not die.
Sasa ngoja uone hii yenye inafuata.
Ati Viagra hapo chini.
Ngoja uone hii inafuata. Ngoja uone hii inafuata. Kill them before they kill you. Na kuna upanga. Hiyo ni kanisa. Like mother, like daughter.
Like daughter.
Hosea 2. Mtumishi, soma Ufunuo 2:18.
Ndio. Ufunuo.
2:18. Festive fire. Oh God, sijui na nini pale. Angalia hiyo kanisa, huyo anaitwa Reverend Natasha. Huyo ni Reverend.
Natasha.
Huyo ni Mungu. Na angalia, wanasema hii kanisa ndio wanaume wanaokoka sana.
Hapa wanaume ndio tupu.
Wewe unaona sababu ni gani?
Jamaa anapokea upako.
Ndio. Unaona ndio huyo amepiga magoti.
Hapa atoki.
Unaona mwingine ndio huyo hapo. Mwingine ndio huyo pale. Wanaume ndio wamezunguka. Amevaa longi. Hatari sana.
Angalia Odiko na amefungua mdomo.
Haya.
Afunge macho.
Na huyo naye, huyo anatoa sermon. Huyo anatoa sermon. Mungu angalii mavazi, anaangalia na roho. Wacha kuhukumu. My dress my choice. Yesu atakupata na hiyo my dress my choice utaona. Hii kali sana.
Au mwanaume akiambiwa kuja nikuombea achelewi.
Anaenda mbio sana kuokoka.
Hapa hadi anapiga magoti.
Mtumishi.
Naam.
Ulikuwa unasoma hapo.
Ufunuo.
Unaona jeshi la wokovu au anaitwa jeshi la wokovu.
Salvation Army.
Huyu ni general. Mimi nilikuwa kwa hii kanisa nikajua ukweli nikaondoka kama ndege mpya hii. Nilikuwa huko, baba yangu alikuwa pastor wa hii kanisa.
Hatari sana.
Ameenda kwa mama. Jeshi la wokovu wanabatiza kwa bendera. Mama anabatiza kwa kikombe ya 30 bob tuliona siku ya jana. Wana ushirikiano gani? Mama anaenda ibada siku ya Jumapili. Jeshi la wokovu ni Jumapili. Mama ibada yake ni mpaka asubuhi mpaka adhuhuri. Jeshi la wokovu mpaka saa 7. Ushirikiano ni gani? Mtumishi.
Ndio.
Na hiyo ni kanisa tumepita. Fungua macho vizuri.
Hatari.
Ni kanisa, soma mtumishi.
2:18.
Tega macho vizuri, napita tena kama risasi.
Na kwa malaika wa kanisa aliyoko Thiatira andika, haya ndiye anenaye mwana wa Mungu.
Hiyo ni kanisa mtu anaombewa. Haya. Tunapita tena. Ni kanisa mtu anaombewa. Soma mtumishi.
Na kwa malaika wa kanisa aliyoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Andika. Ndio. Sawa. Ndio.
Na nayajua matendo yako na upendo wa imani na huduma ya subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Nina neno juu yako, Unamridhia yule mwanamke Yezebeli. Ndio. Sawa. Soma. Soma.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
Ndio. Sawa.
Tazama, tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Tazama. Ndio. Ndio. Sawa.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Alafu Makanisa yote Makanisa yote watajua. Angalia, makanisa yote watajua. Mtumishi, enda Hosea 2 mstari wa 2.
Naam.
Mungu anasema muondoke kwa hivi vitu. Mungu wa mbinguni. Sunday is purely a creation of the Catholic Church. Hiyo si ya Mungu. Tunaona katika katekisimu. Mtumishi, Sunday is our mark of authority.
Ndio.
Sunday ni ya kanisa la Roma, si yako. Deliverance unaenda kutafuta nini? Hiyo si yako ya deliverance.
Hiyo ni branch.
Jeshi la wokovu. Akorino, niwega niwega tu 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 Sunday. Hiyo ni ya gani?
Mama. Like mother like daughter. Mungu anasema namna gani? Soma mtumishi.
2
2. Mstari wake ni wa 4. Ndio sababu unaona wanapigia upato mtumishi. Ibada ya Jumapili ipate kuheshimiwa. Angalia hapa, namalizia hapa. Nimekuona mtumishi, usijali. Pope demands respect for Sunday. Pope anataka dunia iheshimu Jumapili. Communist ibada ya Jumapili, mtumishi unasoma, soma.
Inasema hivi, naam,
Ibada ya Jumapili ndio inataka kuwekwa wanadamu wapate kuangalia. Hii ni hapa Kenya, usiangalie hapa sana. Hii inasema Kenya Nyandarua banned Sunday as market days. Kwa nini? Sikiliza vile anasema gazeti. Inasema the Nyandarua County government has banned Sunday market days amid protest by traders. Tusisome hii jina, governor huko. Yesterday said the day should be instead be dedicated for church services. Sunday should be dedicated to thanking God and not for trade. Ni Mungu gani alisema hiyo? Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mwanadamu anasema kumbuka Jumapili itakase. Tutaamini nani? Hata jiulize. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mwanadamu anasema kumbuka Jumapili uitakase. Maana si ya Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema namna gani? Soma mtumishi.
naam, sitaonea rehema watoto wake,
Ndio. Mungu anasema hataonea rehema watoto wake.
kwa maana ni watoto wa uzinzi, maana mama yao amezini,
Ndio. Ehe. Mama yao ndio huyu, baba yao amezini.
yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu.
Ndio. Ehe.
Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu.
Ndio. Ndio. 22:26 kitabu cha Ezekieli. Je, Mungu anasema hatawaonea rehema watoto wa mama kahaba. Wamekataa sauti ya Mungu, wameingia katika vitu vyao. Wapendwa, tuna mambo mengi ya kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tuna mambo mengi ya kuzungumza lakini muda ndio hatuna. Mungu anataka watu wa Mungu wakae imara. Naomba tu tukaribia wale ambao tumesimama pale mbali, tukaribia hapa tumalize kwa maombi. Kama umesimama ukasikiliza ujumbe, kwa nini tukiomba utoke uende nyumbani? Hata wewe jiulize. Kama ulisimama ukasikiliza ujumbe kipindi hicho chote, si tuombe tu alafu uende nyumbani? Wapendwa, unajua shetani hapendi ujumbe huu. Tutii tu, maana tumesimama muda wote tukafurahia tukaangalia ujumbe. Hata tunapoomba, hata tulia tu tumalize kwa maombi. Karibuni tu hapa, njooni tu hapa kwa speaker hapa mbele tunapoomba. Yesu ni Bwana na anataka watumishi wake wakapate kuelewa na kusikiliza ujumbe huu kikamilifu. Ndio maana ameleta ujumbe huu kwa wakati ambao unastahili kwa wakaaji wa sehemu ya Ongata Rongai. Yesu anataka wakaaji wa sehemu hii wasikie ujumbe wa Yesu Kristo na wapate kuutendea kazi na kuufanya ili wasije wakapotea. Maandiko yanasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Yaani unaposikia sauti hii na unaposikia ujumbe huu, Yesu anasema chomoka kama vile ndege mpya inavyochomoka. Usikubali kupotezwa. Mungu hataki watu wake wakipotezwa, anataka watu wote wafikirie toba. Maana maandiko yanasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Maana anataka watu wote wafikirie toba, wafikirie toba. Yesu ana ujumbe mwingi ambao anataka watu wake, na ndio sababu siku ya jana tukatangaza kwa yeyote ambaye angependa kujifundisha zaidi ujumbe huu, tuko na sehemu ambayo tunaandaa ambao mzee atakuja kutangazia kwa wote ambao wanataka kujifundisha ujumbe huu. Hebu nione wale walijiandikisha siku ya jana ambao wanapenda kujiandikisha. Okay, asante sana. Na leo kuna mwingine angependa kujiunga nao ambao wanaenda kujifundisha ujumbe huu, na unafundisha bure, usijali kwamba ati wewe kuna school fees unafundisha, kunaitishwa. Asante sana. Hao watumishi watatu tutachukua majina yao. Watu wa Mungu wafundishwe, tusije tukadanganywa na kudanganyika. Na pia siku ya jana pia tukatangaza, na tunashukuru tulipata mmoja alijitoa kwa ajili ya ubatizo. Hata nawe kama umefuatilia ujumbe huu na ukaona ni kweli mambo ambayo nimesikia yako sawa, ningependa nijitoe kikamilifu kwa Bwana nipate ubatizo. Ubatizo ni bure. Pia na wewe kama uko hapa, inua mkono wako, tunataka kuomba pamoja nawe. Asante, barikiwa sana. Yule jamaa wetu wa jana yuko wapi? Asante, huyo ni wa pili. Hao ubatizo kujeni hapa. Mzee mwingine hapa. Evans njoo hapa. Mzee kuja, karibisha watumishi. Huyo na kuna yule ako pale nyuma. Hao ni ubatizo, angependa kubatizwa. Njoo hapa mbele. Njoo hapa. Huyo jamaa. Brother kuja. Brother kuja. Karibu hapa. Usifungiwe nje. Kama unaona ungependa kubatizwa, ujumbe huu ni wa maana kwako. Jitoe mbele kwa Yesu Kristo akapate kuwa pamoja naye. Pale nyuma kuna yeyote angependa kubatizwa?
Ubatizo unatolewa bure kwa yote ambaye amesikia ujumbe huu na angependa kubatizwa ndani ya maji mengi kama vile Yesu alivyobatizwa. Asante sana. Yule mtumishi wa jana sijui kama amekuja. Bwana atubariki sana, atuhifadhi, atupatie nafasi ya kukutana tena siku ya kesho. Ningependa tupate ombi kwa wote ambao tumekuja kusikia ujumbe huu. Tunaomba alafu uandike mtumishi. Wacha tuombe kwanza, alafu tutaandika. Tunaomba. Tunakushukuru Bwana, jina lako litukuzwe. Asanti kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Ni kwa hakika na ni kweli umezungumza nasi jioni hii na umeweza kutuonyesha mambo makubwa na mazito ya kushangaza. Watoto wako wengi wameshangaa na vitu ambavyo wameona siku ya leo, na hata wameshangaa vitu ambavyo wamesikia kutoka kwa maandiko matakatifu. Tunakuomba Bwana uzidi kuwa pamoja nao na uwapatie kiu na hamu ya kusoma maandiko matakatifu ili wasije wakapotezwa. Maana umesema katika Isaya, tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Ni ombi letu kwamba Kristo tuongoze na utuhifadhi ili tuweze kufuatilia na kusoma maandiko matakatifu ili tusipate kupotezwa katika ulimwengu huu. Tumeona system ya Vatican, system ya kanisa Katoliki, uovu ambao umeleta katika dunia. Tunakuomba Bwana tujalie neema hata tunapofanya uamuzi katika mioyo yetu, maana ni wengi ambao wamesikia sauti hii na wamo katika bonde la kukata maneno. Tunakuomba Bwana, chochea mioyo yao wakapate kujitoa kikamilifu. Hata watumishi ambao wamejitoa wangependa kubatizwa ndani ya maji mengi, Bwana tunakuomba uwatembelee, uwanyunyizie mvua yako ya baraka, ukiwahifadhi na zaidi ya yote Bwana ukiwadumisha katika neno lako, hata watakapoingia ndani ya maji, Kristo wakitoka wapate kuwa viumbe vipya ambao watatangaza ujumbe wako. Mapenzi yakatimizwa katika maisha yetu tunapotawanyika tukielekea nyumbani. Bwana kuwa pamoja nasi, ikikupendeza kesho tukutane. Hatutasahau kulishukuru na kulihimidi jina lako. Mapenzi yakatimizwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Barikiwe sana. Unaweza salimiana tukienda nyumbani. Hata mimi nisalimie ukienda nyumbani.
Asante sana walimu kwa mafunzo mazuri. Hivyo ndio tunahitimisha jioni ya leo. Siku ya kesho ikiwa ungependa kuungana nasi katika ibada ambayo imeweza kufunzwa, tutakuwa pale nyuma ya police station. Nyuma ya police station inaitwa Imani Road. Ama ukipita hii barabara ya Nafrom, ukifika tu mwisho utatupata hapo, inaitwa Rongai Central SDA Church. Hapo ukipita hii barabara ya Nafrom ama upite ile ingine ya polisi mbele, ama hapa mahali malori ya sewage yamesimama, ukipita tu ukifika mwisho mahali inakutana ile barabara inapita, hapo ndio tutakuwa siku ya kesho kuanzia mida ya saa 2:30 tutakuwa hapo mchana mzima, lakini wakati wa jioni tutarejea katika viwanja hivi tuendelee kujifunza yale ambayo Mungu amepanga tuweze kuyaelewa. Mungu aweze kuwa nanyi, muende na amani ya Bwana hadi siku ya kesho, mlindwe na Kristo.